Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports. Hii leo tukitazama maendeleo ya ujenzi wa viwanja viwili vya Simba katika eneo la Bunju maarufu kama Bunju Complex, ambako vinajengwa viwanja, kimoja kikiwa ni cha nyasi za bandia na kingine kikiwa cha nyasi asilia. Lakini leo tutakitazama zaidi kiwanja cha nyasi asilia ambacho tayari kimeshafikia hatua nzuri, kwani kimeshawekwa magoli na pia nyasi zimeshapandwa na kufikia katika hali nzuri kabisa inayotoa matumaini kwa wapenzi na mashabiki wa Simba kuona sasa timu yao inaelekea kupata kiwanja cha mazoezi. Uwanja wa Bunju uliwekwa jiwe la msingi mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka ukiwa 2019, ambapo aliyeweka jiwe la msingi ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, huku tukio hilo likihudhuriwa na viongozi wote wa Simba akiwemo mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi pamoja na mtendaji wa Simba Crescentius Magori. Na moja kati ya watu ambao walizungumza katika tukio hilo ni Crescentius Magori ambaye alielezea hali ambavyo itakuwa katika kiwanja hiko, nini kitatengenezwa na vitu gani vitakuwepo katika uwanja huo wa Bunju Complex. Tujikumbushe tu alichokisema mtendaji wa Simba Crescentius Magori siku ya kuwekwa jiwe la msingi.
Ndugu mgeni rasmi, hili eneo ni la ekari 19. Hii tunayozindua leo ni awamu ya kwanza ambayo inahusisha viwanja viwili, kimoja cha nyasi ya kawaida, cha pili nyasi bandia, pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji na fensi za viwanja vyenyewe. Lakini tutakwenda na awamu ya pili ambayo itahusu gym, recovery center na fensi kubwa ya kuzungushia eneo letu. Kwa hiyo ni mradi unaanza, utazidi kuendelea.
Sasa mtazamaji wa KidaniStars, tunakuonesha hali ilivyokuwa kabla ya nyasi hizi kuanza kuota na hali ilivyo hivi sasa baada ya nyasi kuota katika kiwanja cha nyasi za asili katika uwanja wa Bunju Complex. Na mtazamaji wa KidaniStars, umejionea hali ilivyo katika uwanja wa Bunju hivi sasa baada ya nyasi kuoteshwa na kuanza kuota vizuri kabisa, na inawezekana hivi karibuni uwanja huo ukaanza kutumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo ya timu kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Bunju. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.